The moment nilikuwa naingia, seeing him standing there ananiongoja after all those years, you know we've dated for I think 7 or 8 years.
Ni seven?
Yeah.
Eh, usiongeze moja wewe.
Nisiongeze.
Ni seven.
Yani nikiona huyu mtu ananingoja sasa, from now henceforth tutakuwa na yeye hivi. I really felt so nice. Hadi nikalia, yani our wedding. Hata sijui watu ilikuwa so emotional.
Manze, kwa so emotional.
You know people knew us. They knew our journey. Nao walikuwa wanaona nao tumefika sasa ndipo hapo. It was so emotional. And I remember another highlight ni tukidance. Wimbo nayo tulikula.
Eh?
Tulijiachilia kabisa.
Ai, tulikuwa tumeamua.
Tulijibamba. Yeah, I really loved it.
Mimi hiyo wedo kitu ya kwanza ilikuwa acha tuseme pia kwangu ilikuwa so emotional. Kwanza nikipewa yeye, unajua unaambianga wazazi ndio hawa nini wamekupea yeye. By the way nililia sana. Sini I really cried, eh.
Sana. Yeah.
Bas sasa kutoka hapo sasa nikakuwa ni mimi mwenyeji. Kujimwaga, tulijimwaga huko. Ukiona hiyo video kudance everything tulidance sana. So ilikuwa awesome sana.
Yeah.
Alafu kuna zile struggle. Unajua hustle ya wedding si mchezo. Umestruggle, umestruggle, umestruggle ndio hii.
Yeah.
Eh? Alafu mimi nilikuwa naangalia hata wedding siishe tuanzie live. Unajua ile sisi dating yetu sana imekuwa mnakaziwa labda na do ama wazazi situations. So you are like sasa nataka kumuona. Si wedo ishe, si wedo ishe. Actually sisi kwenye tulikuwa tunaenda honeymoon, hatukufika, tulisimama mahali town tukatafuta hoteli.
Kufika
Hatungefika huko kwenye tulikuwa tunaenda, tukaenda next day.